Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, tunakukaribisha popote pale ambapo unatusikiliza, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini au mahali popote katika nchi hii na nje ya nchi hii. Jina la Yesu litukuzwe.
Amina.
Tunakukaribisha siku hii ya leo tunapoendelea na masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia. So, somo la siku ya leo ni somo la 10 na tumebakiza masomo matatu tuweze kumaliza robo hii yenye kichwa cha somo kinachosema utume wa Mungu ndio utume wangu, na tuna matumaini kwamba tangu tulipoanza kurusha vipindi hivi mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo kwa neema ya Mungu umeweza kujifunza, na ni vitu ambavyo vingi vinavyofundishwa vinahitaji kuweza kuvifanyia kazi katika maisha yetu ya. Kwa hiyo siku ya leo tupo watatu tutakao kwenda kusimamia mjadala huu. Upande wangu wa kulia yuko kaka Ezron na upande wangu wa kushoto yuko kaka Charles na mimi naitwa Daniel.
Amina.
Na kabla hatujaingia katika somo la leo lenye kichwa kinachosema utume kwa ambao hawajafikiwa sehemu ya kwanza, nipende kukualika tufumbe macho tuombe, na Brother Charles atatuongoza kwa ombi hili la ufunguzi. Karibu Brother Charles.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi hii uliyotupatia kujifunza maandiko yako matakatifu. Tunaomba ukawe kiongozi katika mjadala huu. Roho wako mwema ukatuongoze vyema sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amina.
Ya, kama ambavyo nimekwisha kutambulisha hapo awali, somo letu linasema utume kwa ambao hawajafikiwa sehemu ya kwanza, na somo hili limejengwa katika kisa kilichopo katika Matendo sura ya 17 ya kisa cha Petro pamoja na Waathene, watu hawa ambao walikuwa wakiabudu miungu mingi mingi sana ya sanamu. Na kabla hatujaenda kwenye kisa cha hawa Waathene, kitabu cha Matendo sura ya 17 ukisoma kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 12, kuna matukio yaliyotangulia mawili kabla Paulo hajaelekea Athene. Na kabla hajaelekea Athene, tunaambiwa kwamba alikuwa Thesalonike ambapo alijadiliana na Wayahudi, na baada ya Wayahudi kushindwa kuzipinga hoja zake au kuzitetea hoja zake, wakaamua kuanzisha vurugu, na ndipo Mtume Paulo anaamua kutoka hapo na kwenda Beroya, na Beroya inaonekana ni mahali ambapo walipokelewa vizuri sana Wayahudi waliokuwepo kule. Ni watu ambao walikuwa tayari kujifunza neno la Mungu, kumsikiliza kwa makini, kuangalia kile ambacho neno la Mungu linasema. Na mara nyingi kisa hiki cha Waberoya kwa namna moja ama nyingine tumewahi kukisikia kikinukuliwa kututia moyo sisi pia, sio tu tusikilize kile ambacho mhubiri anasema, lakini tuhakikishe kwamba katika neno la Mungu kwamba kweli hivyo ndivyo ambavyo neno la Mungu linachokisema ya. Na tunajifunza hapo kwamba baada ya hawa watu wa Thesalonike kusikia kwamba watu wa Beroya wanajifunza na wanaopokea ukweli, wakaja tena hata Beroya kuweza kutia vurugu, na ndipo Mtume Paulo anaamua kwenda kwa hawa wapagani wanaoabudu miungu kwa sababu ya hizi vurugu ambazo hawa Wayahudi waliweza kumletea. Na tunajifunza hapa kile ambacho kitabu cha SDA Bible Commentary gombo la 7 linachokisema kwamba vurugu ndiyo nyenzo ya mwisho ambayo dini yoyote ya uongo inaitumia. Kwa hiyo pale ambapo hoja zinashindikana, vurugu ndiyo kitu cha mwisho ambacho dini ya uongo inaitumia. Na tunajifunza hapa dini ya uongo sio tu ile ambayo haiitwi kwa jina la Mungu. Kuna dini ya uongo pia ambayo inaitwa kwa jina la Mungu, kama hii ambayo walikuwa nayo hawa Wayahudi. Walikuwa ni Wayahudi watu wa Mungu, lakini dini yao ilikuwa ni dini ya uongo.
Mm.
Na pale ambapo waliposhindwa kuutetea ukweli wa hoja za Paulo, wakaamua kutumia ile nguvu ambayo baba wa uongo huwa anaitumia pale ambapo hoja zinashindikana kuweza kubadilisha mioyo ya wale wanaomcha Mungu wa kweli. Ya, kwa hiyo huu ulikuwa tu nilikuwa najaribu kutoa utangulizi wa nini hasa ambacho kilitokea mpaka Mtume Paulo Tunamuona anakwenda sasa
Athene.
Athene kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa hawa watu ambao walikuwa wamebobea katika ibada ya sanamu, na tunaona jinsi ambavyo watu hawa walimpokea vizuri na walimsikiliza pasipo kuleta vurugu yoyote, kama jambo ambalo lilikuwa ni tofauti kwa haya makundi mawili ya Wayahudi. Kwa hiyo nitapenda nikaribishe sasa ndugu zangu hawa ambao nashirikiana nao katika mjadala huu, tukaanze sasa kuingia katika kiini cha somo ile ambayo linasema utume kwa ambao hawajafikiwa. Ukiangalia jinsi ambavyo Mtume Paulo alishughulika na hawa watu ambao walikuwa wanaabudu ibada ya sanamu na jinsi ambavyo aliwasilisha ukweli wa neno la Mungu kwao. Kwa hiyo karibu Brother Charles, alafu baadaye Brother Hezron utaendelea pale ambapo ataishia kaka Charles. Karibu.
Asante mwenyekiti kwa kutupatia utangulizi mzuri wa safari ya Mtume Paulo, jinsi alivyoanza kazi ya utume mpaka kufikia Athene, ambapo kwa siku ya somo hili tutajikita zaidi sana katika mji huu wa Athene. Katika kufika kwake katika ule mji wa Athene, alikuta mji umejaa masanamu, na kimsingi unapokuta mtu anaabudu sanamu ni dhahiri kwamba anakuta hamjui Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kwenye ile Kutoka 20 imekataza ibada ya sanamu, kwamba msijifanyie sanamu ya kuchongwa wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, duniani na chini ya maji. Na ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari ule wa 4 anasema ya kwamba mtu akisema namjua wala hazishiki amri zangu, ni dhahiri kwamba hanijui wala kweli haimo ndani
yake.
Na utagundua kwamba katika hii sura ya Matendo 17 ule mstari wa 23 hao watu wanajibainisha kwa kusema kwamba kwa Mungu
asiyejulikana.
Kwa maana nyingine kwamba hao watu walikuwa wanamwabudu Mungu asiyejulikana, na Biblia imesema kwamba mtu asiponijua hazishiki amri zangu. Ndio maana walikuwa na masanamu. Ukweli ni kwamba mtu anayemjua Mungu huwezi ukamkuta na masanamu. Katika miji yetu leo sanamu zipo nyingi, lakini inasikitisha kwamba watu wale tunaojua ukweli ni kwa namna gani tunavyokutana nazo, aidha za kuonekana au za kutokuonekana, hatujishughulishi na hao watu, tumekuwa tukiwapuuza. Tunahitaji sasa kupeleka wito kwa watu wasio ambao hawajafikiwa na ujumbe wa kweli. Ninaposema kwamba sanamu zingine zinaonekana na zingine hazionekani, mahali popote amri za Mungu ambapo hazipewi kipaumbele, hapo kuna ibada ya sanamu. Na tukumbuke kwamba sasa hivi falme za ulimwengu zinajiandaa kwa ajili ya kusimamisha ibada ya sanamu. Kwa itahitajika watu kama Paulo watakaosimama kwa ajili ya kurudisha watu katika utii wa kweli wa Mungu unaodhihirishwa katika kuzitii amri za Mungu. Kwa ibada ya kweli ya Mungu inadhihirishwa katika utii wa amri za Mungu. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume ukurasa wa 208. Mjumbe wa Mungu kuna vitu anavizungumzia pale. Anasema kwamba leo hii ukweli wa maandiko matakatifu unapaswa uletwe mbele ya wakuu wa dunia hii. Wao wenyewe wachague kutii sheria ya Mungu au waendelee kumtii mfalme wa uongo. Mungu ataweka mbele yao ukweli wa milele, ukweli utakaowafanya wawe wenye hekima kwa ajili ya wokovu. Lakini yeye hatawalazimisha kuupokea. Kama watapuuza, atawaacha kama walivyo, ili wajazwe kwa matunda ya matendo yao. Na ni kwa kupitia na jinsi ambavyo Paulo alivyohubiri Ukweli wa neno la Mungu akaweka mbele yao jinsi alivyochukizwa na ibada zile za sanamu. Wakamuita katika nyumba moja inaitwa Areopago kwa ajili ya kusikiliza. Watu hawa wakasema kwamba anaonekana kwamba ana elimu ngeni kwa sababu ilikuwa ni mpya masikioni mwao. Lakini kinachoshangaza ni kwamba katika ulimwengu wa leo watu wengi hawalipokei neno la Mungu kama neno la Mungu, wanalipokea ni kwa sababu ni geni masikioni mwao. Kwa hiyo tunahitajika kulipokea neno la Mungu kama mamlaka itokayo mbinguni na si kwa sababu ni ngeni masikioni mwetu. Asante mwenyekiti.
Amina, amina. Ya, kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kikatulinda dhidi ya ibada kama waliokuwa wanafanya hawa watu wa Athene ni kuzijua amri za Mungu. Kwa sababu tukizijua amri za Mungu tutagundua kwamba ibada kwa Mungu sio tu kwamba haipaswi kufanyika kwa kupitia masanamu, ila Mungu mwenyewe haruhusu kabisa sanamu itumike kwa namna yoyote ile ikihusianishwa na yeye.
Yes.
Ya, kwa hiyo hii ni jambo la msingi sana kuelewa, na ukiona tu tunaanza kuwa na miungu mingine, maana yake kuna namna tumesahau amri za Mungu, na ndio maana tunashindwa kuona au ubaya wa kuinua miungu mingine na kumwacha Mungu wa kweli wa Biblia. Ya, karibu kaka Ezroni, tupatie kile ambacho umekipata kutoka katika kisa hiki cha Mtume Paulo na jinsi ambavyo walishughulika na hawa watu ambao walikuwa wakifanya ibada za masanamu.
Asante ndugu mwenyekiti. Pende kukumbushia kwamba kichwa cha somo letu kinasema utume kwa ambao hawajafikiwa sehemu ya kwanza. Katika somo hili na kisa ambacho kimetolewa katika Biblia cha Mtume Paulo kutokana na safari yake kutoka Thesalonike mpaka anafika Athene, imetolewa kwetu ili tujifunze mbinu alizotumia ili kuwafikia hawa watu, akianzia hata walizokuwa nazo na akili walizokuwa nazo, na wao walikuwa ni watu mashuhuri, lakini bado walikuwa wamezama kwenye ibada ya sanamu.
Ya sanamu.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tunajifunza kwenye somo hili ni mbinu ambazo Paulo alizitumia na namna ambavyo hata sisi tunaweza kuzitumia ili kuwafikia wale ambao ukweli kwa sehemu nyingi hawajawahi kusikia ukweli huu. Na katika somo hili mbinu mojawapo ambayo tunajifunza, kwanza, Paulo alipofika katika mji wa Athene, kama alivyotangulia kusema Mwinjilisti Chazi hapo, ni kwamba alipokuwa akitazama tazama kwenye yale mahekalu aliona sanamu nyingi zimesimamishwa, lakini baada ya kutazama alikuwa na wivu juu ya Mungu, wivu kawaka juu ya Mungu kwamba kwanza Mungu amevunjiwa heshima. Tukumbuke kwamba Biblia inakataza kabisa dhahiri kuchonga sanamu mfano wa kitu chochote, hata kile ambacho kiko mbinguni au duniani, sehemu yoyote ile. Kwa hiyo Paulo alipokuwa akitazama sanamu hizi akajaa wivu dhidi ya Mungu, na alipojaa wivu dhidi ya Mungu, Paulo tunaona kwamba pamoja na kwamba amechukia ibada ya sanamu, lakini hawashutumu wale watu kwa kile ambacho wanakifanya. Pamoja na hayo hawashutumu wala kuwalaumu kana kwamba ni watu ambao walikuwa wameshapokea ukweli, kwa hiyo kwamba mnachokifanya si sahihi. Tukumbuke kwamba hawa watu walikuwa ni watu ambao wanaabudu, lakini wanaabudu sanamu. Kwa hiyo jambo ambalo tunaweza pia kujifunza hapa ni kwamba tunapokuwa tunajiandaa kuwafikia watu ambao hawajasikia ukweli, ni lazima kwanza tuchukie ibada ya sanamu ile ambayo labda pengine tutakuta wanaiabudu, na sanamu zinaweza kuwa hazionekani. Kwa nini? Sababu ukisoma kwenye Biblia, ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na ile aya ya 3, maandiko matakatifu yanasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Ya sanamu.
Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaweza wakawa wanaabudu sanamu ambazo hazionekani, ila kutokana kwamba wamezoea katika elimu na sayansi, inaonekana kwamba hawaabudu sanamu, lakini ukweli ni kwamba wanaabudu nini? Wanaabudu sanamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima tuchukie nini? Tuchukie sanamu na tuchukie ibada ya sanamu ili tuwe na wivu kwa Mungu.
Ibada.
Lakini mbinu ya pili ambayo najifunza kwa Paulo ambayo inaweza kutusaidia pia kuwafikia hawa watu ni kwamba Paulo anapogundua kile ambacho wanakifanya, hawalaumu kwa kuwashutumu kwamba hiki mnachokifanya ni kosa, isipokuwa anamtambulisha Mungu wa mbinguni na anawasifia kwamba ni kweli mnaabudu Mungu, lakini mnamwabudu Mungu na nimeona katika madhabahu yenu mmeandika kwamba Mungu asiyefanya nini, asiyejulikana. Lakini kabla sijaenda ndani zaidi kuelezea mbinu hii, tukumbuke kwamba hawa watu walikuwa na juhudi katika kumwabudu Mungu. Walikuwa na juhudi ya kufanya ibada na walijenga hata madhabahu kwa ajili ya kumwabudu Mungu, lakini kwamba walikuwa wanaabudu miungu isiyojulikana, miungu ya kutengeneza. Kwa hiyo Paulo anachokifanya ni kuonyesha sasa kwamba hata mimi nawahubiri sasa Mungu ambaye anajulikana, pamoja na kwamba mnamwabudu Mungu asiyejulikana, na mimi huyo huyo Mungu ndiye nafanya nini, naye wahubirie ninyi leo. Anamuonyesha namna ambavyo kwamba Mungu ndiye aliyeviumba hivi vitu vyote, na anaelezea kwenye kusoma hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17, utagundua namna ambavyo Paulo anamfunua Mungu na anamdhihirisha kwamba Mungu ndiye muumbaji na kwamba kwake tunaishi, vitu vyote vimeumbwa kutokana na yeye. Kwa hiyo tunapaswa kumwabudu Mungu. Hiyo ni njia moja ambayo ya kufunua ukweli kama ulivyo. Lakini njia nyingine ambayo tunaweza kujifunza kutokana na kisa hiki cha Paulo ili tusaidie kufikisha utume kwa watu wengine ni namna ambavyo Paulo alikuwa amepangilia hoja. Yaani lazima tuwe na uelewa sahihi juu ya Mungu na juu ya maandiko matakatifu, ili hata tunaposimama mbele ya watu kuwasilisha ukweli, tujue namna ya kupangilia hoja pasipo kuwalaumu kana kwamba wamewahi kusikia nuru. Lazima tuwe na falsafa ya namna ya kuelezea maandiko matakatifu, kwa sababu maandiko matakatifu yanafanya nini? Yanamfunua Mungu. Ukiangalia kwenye kisomo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ni sehemu ile ya kwanza kwenye ukurasa wa 241 paragrafu ya 3, anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaihubiri hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa na vitu ambavyo haviko ili avibatilishe vile vilivyoko. Wakorintho wa kwanza sura aya ya kwanza mstari wa 18, 19, 27 hadi 28. Wengi wa wanazuoni walio wakuu wa watu maarufu katika siku hizi za mwisho wataipa kisogo nuru, kwa sababu ulimwengu kwa hekima yake haumjui Mungu. Hata hivyo, watumishi wa Mungu wanapaswa kuboresha kila fursa ili kupeleka ukweli kwa watu ambao baadhi yao watatambua kutojua kwao juu ya mambo ya Mungu na watachukua nafasi zao kama wanafunzi wanyenyekevu kwenye miguu ya Yesu mwalimu mkuu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na namna ambavyo tunapaswa kupangilia hotuba kama ilivyokuwa kwa Paulo. Asante mwenyekiti.
Amina. Ya, kwa tunajifunza kitu kingine kwa kaka Ezra ni kwamba tunapaswa kuhakikisha kwamba tunamuelewa Mungu tunayekwenda kumwasilisha kwa watu kabla hatujakwenda kumwasilisha.
Naam, naam, naam.
Lakini pia kitu kingine ambacho ninakipenda kwa Paulo, pamoja na kwamba alijawa na wivu wa Mungu, wa ibada kwa Mungu wa kweli, bado alitafuta kitu ambacho angekisema kingevuta usikivu kwao. Yaani hakuwa anawapamba, ila alikuwa anatafuta namna ya kuweza
Kuwavutia wasikilizaji.
kuvuta usikivu wao. Kwa hiyo hata sisi Biblia imesema kwamba tunapaswa kufundisha, tunapaswa kuonya na kukaripia. Inabidi tumuombe Mungu atusaidie kujua ni wakati gani tunapaswa kuonya, wakati gani tunapaswa kufundisha na wakati gani tunapaswa kukaripia. Hapa injili ilikuwa haijafika, kwa hiyo Paulo alienda kama mtu anayekwenda kufundisha injili kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo alitafuta namna nzuri kwa hekima ya Mungu aliyompatia ya kuweza kuingia kwa hawa watu. Lakini pia tusije tukaingia kwenye mtego wa kutumia huu mfano wa Paulo kufikiria kwamba ili watu waweze kukusikiliza wa aina zote inabidi uanze kwa kuwapamba. Maana kuna watu tayari wanajua ukweli, inabidi wakumbushe kwa makaripio na makemeo ili wamrudie Mungu ambaye wamemwacha. Hawa walikuwa hawamjui Mungu na walikuwa na jitihada za kumtafuta sana Mungu. Ukisoma kwenye fungu hili la Matendo 17 fungu la 21 nasema, kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko Walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Kwa hawa watu walikuwa na jitihada ya kujifunza. Yaani katika maisha yao hakukuwa na kitu kingine ambacho walikuwa wamekipatia nafasi kubwa zaidi ya kutoa habari na kusikiliza mambo mapya. Kwa hiyo hawa watu walikuwa ni watu ambao walikuwa tayari kufundishwa na kufundishika, na ndio maana Mtume Paulo alipopeleka Injili, alipoona kwamba ni habari mpya, ikawa kwao ni rahisi kuweza kukaa na kuweza kumpatia nafasi mtu huyu aweze kufundisha habari za miungu mingine migeni. Na hawa watu kama ambavyo tumezungumza hapo awali kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapenda sana mambo ya dini. Wanapenda mambo ya dini pamoja na madhabahu ya mamiungu mengine yote ambao yalikuwa tayari yana majina, bado walikuwa na madhabahu kwa Mungu asiyejulikana. Unaona? Manake walikuwa wameshatoa majina kwa miungu yote kiasi kwamba hadi kuna Mungu ambaye amebaki sasa hawajui wamuite nani. Na ashukuriwe Mungu kwa huyo Mungu asiyejulikana ambaye kwa kupitia huyo Paulo anapata upenyo wa kuweza kupitia kumhubiri Yesu Kristo. Kwa hiyo
Lakini mwenyekiti, kitu kingine ambacho ningependa tujifunze hapo, pamoja na kwamba tunajifunza mbinu ambayo Paulo aliitumia kwa hao Waathene, ni lazima tutambue kwamba ni watu wa namna gani tunawapelekea Injili. Haimaanishi kwamba sasa watu wote ni lazima wawe kama Waathene, kwa sababu Biblia imewataja kwamba walikuwa ni watu wenye akili, ni watu walikuwa mashujaa wenye falsafa. Kwa hiyo kwenye jamii kubwa kunaweza kusiwa na watu ambao hawana falsafa au akili yoyote ile kuhusiana na jambo lolote, lakini bado wakawa ni watu ambao wamefungwa katika giza. Kwa hiyo ni lazima tuchukue tahadhari, tuangalie namna ambavyo tunaweza kuwafikia hata pasipo kuwapamba, kwa sababu tunaona mbinu ambayo Paulo aliitumia kwanza ni kwa kujaribu kuwavutia hao wasikilizaji. Kwa hiyo na sisi lazima tutambue kwamba ni watu aina gani tunawaendea na tunawezaje kuwafikia na ni kwa namna gani tunavyoweza kuvuta usikivu wao ili waweze kutuelewa. Lakini pia pamoja na hayo tunajifunza mbinu za Paulo, ni lazima tuwe na imani na ujasiri, kwa sababu Paulo alipofika kwenye mji wa Athene akitazama ile na ujue kwamba halikuwa jambo rahisi kuweza kuwageuza wale watu kutoka kwenye ile ibada, na Paulo huenda angeweza kukabiliwa na hatari yoyote ile, lakini alikuwa na imani na ujasiri kwa Mungu, na tunamwona Mungu alimsaidia na alimwezesha hata akatoa ukweli kama ulivyokuwa. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba ni lazima tuwe na namna ya kupangilia mahubiri yetu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ukurasa wa 241 paragrafu ya kwanza, anasema maneno ya Paulo yana hazina ya maarifa kwa ajili ya kanisa. Alikuwa katika wakati ambao kwa urahisi angesema maneno ambayo yangewakasirisha wasikilizaji wake wenye kiburi na hivyo kujitia matatani yeye mwenyewe. Endapo hotuba yake ingeshambulia miungu yao na wakuu wa mji, alikuwa katika hatari ya kukumbana na hatima ya Socrates, lakini akiitumia mbinu iliyokuwa inatokana na upendo wa mbingu. Tuchukue tahadhari hapo kwamba alitumia mbinu ambayo ilikuwa inatokana na upendo wa mbingu. Kwa uangalifu mkubwa aliivutia mioyo ya wasikilizaji wake kutoka kwenye miungu ya kipagani kwa kuwafunulia Mungu wa kweli waliokuwa hawamjui. Kwa hiyo ni lazima tujue pia namna ya kufanya nini, ya kupangilia mahubiri yetu.
Ya kuwafikia.
Ukisoma kitabu cha Huduma ya Mkristo na ni ule ukurasa wa 126 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Paulo alikuwa mzungumzaji mwenye ushawishi kabla ya kuongoka kwake. Mara kwa mara alitafuta kuwafanya wasikilizaji wake wavutiwe na hotuba zake, lakini sasa aliweka kando yote haya. Badala ya kujiingiza kwenye usemaji wa kimashairi au uwakilishi wa kuvutia ambao ungeweza kupendeza hisia za kutawala fikra, lakini ambao haungeweza kugusa uzoefu wa kila siku. Paulo alitafuta kutumia lugha rahisi ili kuleta moyo uweze kupokea ukweli wenye umuhimu mkubwa. Uwakilishi wa ukweli katika kubuni unaweza kusababisha hisia zisizo za kweli, lakini mara zote ukweli uliopokelewa kwa njia hii hauwezi kumfanya muumini apate chakula cha kutia nguvu katika vita maishani. Hitaji linalotakiwa, majaribu yaliyopo na ya kupambana na nafsi, haya lazima yashughulikiwe Kwa kutumia kanuni za asili za Kikristo. Kwa hiyo kama ambavyo nilitangulia kusema kwamba hapa napo inabidi tuangalie kwa makini kwamba ni watu aina gani tunawapelekea ujumbe hata kama hawajawahi kufikiwa. Kwa hiyo ni lazima tutafute namna ya kuzungumza nao ili tuweze kuwavutia. Lakini mwisho kabisa, tunapokuwa tunapeleka ukweli, tujue kwamba ukweli lazima ugawanye makundi mawili. Kuna wale ambao wataupokea na wale ambao hawataupokea. Kwa hiyo hapa lazima kuwepo na makundi mawili, na wale ambao hawataupokea wataendelea kuwa wapinzani dhahiri kutokana na huu ukweli. Na ukiangalia mara zote tunaambiwa kwamba tunapokuwa tunahubiri ukweli tusifikiri kwamba tutabaki salama. Ni lazima tukabiliane na hatari, lakini kwa uongozi wa Mungu ushindi ni hakika. Asante mwenyekiti.
Amina. Yeah, hayo yote tumeyapata kutoka kwa kaka Hezron pamoja na kaka Charles na yale ambayo tulikuwa tumejifunza kwenye utangulizi akiangazia utume kwa ambao hawajafikiwa. Sehemu ya kwanza tumeona kisa cha Waathene na mengi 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 ya kujifunza hapo, hekima ya Mungu ilivyotumika kwa Mtume Paulo kuweza kuvuta usikivu wa wapagani hawa na vile ambavyo aliwasilisha vizuri ukweli wa neno la Mungu pasipokuwa na mashaka wala wasiwasi wowote. Ingekuwa ni rahisi kwa jinsi alivyoyaona yale masanamu kukata tamaa kwamba hapa siwezi nikazungumza kitu chochote kuhusu Mungu wa mbinguni ambaye yuko kinyume na haya masanamu yote, lakini kwa imani Mtume Paulo akitamani kuweza kuwafikia hawa watu pia Mungu aliweza kumpatia hekima.
Amen.
Kwa hiyo pende kukusihi mpenzi mtazamaji, pata nafasi ya kusoma kitabu cha Matendo 7 vizuri kabisa ukiwa umetulia, na jaribu kuweka note kwa vile ambavyo unavipata unavyojifunza kutoka hapo, na vitakusaidia katika maisha yako ya kiroho, na pale ambapo huenda kwa namna moja ama nyingine utapata nafasi pia ya kuweza kufikia watu kama hawa. Lakini pia kitabu cha Warumi sura ya kwanza fungu la 18 hadi 25 linaelezea kile ambacho watu ambao wanaujua ukweli wanapoamua kumwacha Mungu wa kweli na kuelekea masanamu. Hawa walikuwa hawamjui Mungu, kwa hiyo walikuwa wanaabudu masanamu, sio kwa sababu walikuwa wamekataa ukweli, ila kwa sababu walikuwa hawana ukweli. Lakini kuna kundi la watu wengine ambao ndo tunawaona duniani sasa hivi wanazaliwa, hawa watu ambao wanaujua ukweli na wanaamua kuachana ukweli, ndo wanakuwa mashoga na kufanya madude mengine mengi machafu ambayo yametajwa hapa kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza fungu la 18 hadi 25. Lakini pia hawa nao pia Mungu akikupatia nafasi ya kuweza kuzungumza nao, muombe hekima ya kuweza kupata namna nzuri ya kuwafikia, kwa sababu hawa nao pia wanamhitaji Mungu na wanapaswa kufikiwa na habari njema ya wokovu. Basi Mungu akubariki kwa muda ambao umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho, kwa yote ambayo tumeyazungumza, yote ambayo tumejadiliana mahali hapa. Kama kuna kitu ambacho ungetamani kukisikia lakini haujakisikia, unaweza ukaandika hapo chini. Watu wengine watakaofuatilia mjadala huu basi waweze kubarikiwa pia na mchango wako.
Amina.
Usisahau kubonyeza button ya like, lakini pia usisahau kubonyeza button ya subscribe kama wewe sio subscriber wa channel yetu, ili kila tunapoweka masomo basi uweze kupata notification moja kwa moja kwenye simu yako na kuweza kupata vipindi vyetu mapema kadri ambavyo tunakuwa tunaviweka hewani. Basi hatuna la ziada kwa siku ya leo, tukutane tena wiki ijayo na nitamkaribisha kaka Charles na kaka Hezron aweze kutupatia ombi la kufunga kipindi chetu cha siku ya leo. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu ishie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru na kulitukuza jina lako kwa kutufundisha ukweli huu ambao ulivuvia kutoka katika anga linalozungumza. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umetuwezesha Bwana na umefunua mioyo yetu kupitia ukweli huu. Tunaomba tupatie furaha moyoni ili tuweze kutafakari maandiko haya, na wale ambao watasikia ujumbe huu wapate kuguswa na kuvutwa karibu na wewe ili wapate kubarikiwa. Tubariki sote hata wakati mwingine ujao, katika jina la Yesu, amina.
Amen.